Kupenda ila naona mimi unanipenda, na sikutarajia kukuvunja moyo, bebu nisamee, na mwingine atajua mwenyewe, ninachojua kwake tu niko mwenyewe, na kama mtamwona mmemfananisha, huyo sio yeye. Siku inakuwaga ndefu asiponitesti inakuwa kama ugomvi, yakiniacha makasi ndo nitadedi, nawaza nimposti ila naogopa watamloga, najua hayawahusu ila kuna bebe inanipenda.
Bella Media, we maximize your potential.
Yes bwana mpendwa mtazamaji wa Michael Bella Media, natumaini kwamba sasa hivi umeivuta simu yako ya kiganjani aidha kompyuta yako, lakini pia wale ambao hapo Marekani upo pembeni au mbele ya TV yako ukiendelea kufuatilia Michael Bella kwa wakati huu. Nami bwana nimekuletea bonge la surprise. Nafikiri for the first time umekuwa ukiniona na Michael na mic ya Michael Bella Media, lakini pia kwa hiyo hiyo first time nimeamua kukuletea surprise, bonge la surprise. Na si mwingine ni JOYLESS ambaye tutapiga naye mastori mbili tatu hapa. Tuko naye kwenye mic na kamera za Michael Bella Media. Nyuma kamera ni Director G. Bwana, kama ulikuwa bado hujasub kwenye TV yetu usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wetu kwa wakati wote. JOYLESS vipi?
Safi.
Uko poa?
Yani niko poa.
Umeng'aa?
Fresh.
Hivi msanii ukisikia ukiambiwa neno umeng'aa unajisikiaje?
Vizuri sana.
Kweli? Na vipi akikwambia ameisha yule, hana lolote?
Inauma.
Inauma. Kwa hiyo vitu vitatu unakuwa unazingatia wewe kama star ili uweze kumaintain ile brand yako, tuseme aidha kuweza kumaintain ile status yako star, ni vitu vipi?
Hivyo vitu ni vitu vangu, sio mpaka niwaambie watu. Watu wenyewe nawafanyia vitu wanaangalia, sio mpaka niwaambie moja mbili tatu, hapana. Ni vitu vyangu mwenyewe, sio niwatangazie watu, hapana.
Tunatamani kujua kwamba Stasha kabla hajatoka, kabla haja kumaintain ustar wake lazima afanye kitu hiki. Eti Stasha, JOYLESS, I'm sorry. Nyote kabisa, I'm sorry bwana.
Yeye ni mimi.
Yeah.
Ukiongea Stasha ukisema ni mimi.
No.
Yeye ni mimi, mimi ni yeye. Wala hujakosea.
Mimi nimekosea bwana, wewe ni JOYLESS.
Sawa.
Ndio maana nasema wewe JOYLESS, ili watu tujue kwamba JOYLESS kuna kitu anazingatia sana ili aweze kumaintain kwenye rank, aweze kuwa pale juu kwenye ustar wake.
Cha kwanza kuoga, kuvaa vizuri, kupendeza. Yes.
Kitu kipi unahisi kinaweza kikakunyima wewe fursa?
Kuwa mzembe kwenye mazoezi, kufanya vitu ambavyo haviendani na jinsi ambavyo ninavyofanya na kazi yangu, ndo hivyo.
Ushawahi kuamini kwamba kuna siku unaweza ukapoteza fursa kutokana na kukosa discipline au kutokuwa na nidhamu?
Ya, naamini. Yes, naamini hivyo.
Okay. Umekaa karibu na Brother Diki na nafikiri ni mmoja ya watu ambao wamefanya mpaka uwe hapo nafikiri. Ni kitu gani kikubwa ulichojifunza kutoka kwake?
Ni vitu vingi, kuwa mpole, kujua anachokifanya ni kitu gani, jinsi ambavyo naongea na watu kama hivyo, na vingine vingine sana. Siwezi kumaliza kuviongea
Huwezi kumaliza maana ni vingi.
sana.
Okay. Akiwa yupo Diki, wewe unaweza kumtambulisha kwa lipi?
Vingi sana.
Kama nini?
Ni vingi tu.
Vingi.
Yeah.
Okay. Tuongelee kidogo mahusiano yako wewe pamoja na Stasha. Yeah? Nafikiri Stasha ni muda kidogo haonekani, vipi? Yuko wapi? Mazingira ya kazi vipi? Wewe una habari zake?
Mimi najua yuko hapa. Yeah, yuko hapa nyumbani Kempo, ametulia. Na suna anaachia kazi kama hivyo.
Ila haonekani media nini, hizo vitu alikatazwa vipi?
Hakukatazwa, ila mkimtafuta kwa nyumbani nadhani mnaweza mkampata. Ushawahi kwenda kwao ukamkosa?
Lazima kwanza nianze nawe maana wewe ni rafiki yake karibu, najua anaweza kupatikana wapi kwa muda wote.
Nyumbani ukienda kumtafuta unaweza.
Muda mwingine za chini chini zinatuambia kwamba Stasha sasa hivi yupo kwenye game kwa sababu anatarajiwa kuwa wewe hujasikia?
Hiyo mara kwanza kusikia. Yeah.
Serious?
Serious kabisa.
Bwana, mimi nimeambiwa bwana na nimesikia huko mtaani kwamba Stasha sasa hivi ni mama kijacho. Hey. JOYLESS bwana, tuweke wazi.
Mimi nimesema ukweli wangu. Labda nifiche, ila mimi ukweli wangu ninaojua Stasha Hapana, hana mimba.
Kweli?
Kweli.
Sasa JOYLESS ikigundulika unatudanganya itakuwaje sasa?
Mimi na mimi nachokiongea. So siwezi nikadanganya. Mimi najua tu Stasha yupo vizuri, ni msanii suni anachia kazi.
Okay, basi tusichimbe sana masuala ya Stasha, maana najua wewe marafiki lazima mkingiane kifua. Hiyo ni kawaida. Twende kwenye swala la kazi, Pisi ya Msela. Pisi ya Msela. Hiyo kwanza ilikuwa ujumbe kwenda kwa nani?
Kwenda kwa watu wote ambao watasikia muziki, maana una ujumbe mzuri.
Watu wote soma pisi.
Wote wote ni mapisi, maana ukiangalia wote ni mapisi, wote ni wazuri kama hivyo.
Serious.
Yes.
Like serious, hata mimi ni pisi.
Ah, sio mwanaume ndugu yangu na kwa pisi.
Si ndo maana nasema watu wote sio mapisi. Ndo maana nimesema huo ulikuwa ujumbe kwenda kwa nani?
Kwenda kwa watu wote ambao wako kwenye mahusiano kama hivyo.
Yeah. Ulifanya na King Kong I think. Ni kitu gani kilikuvutia mpaka kufanya na King Kong kazi hiyo?
Kikubwa mimi nilienda pale studio nikakuta wameandaa nini, verse zao nini, nikasikiliza, itabidi na mimi nijiongeze kama msanii. Ndio nikaingia walivyoenda. Kama hivyo.
Okay. Kwa wewe kwamba uliwakuta wanafanya project yao wakatamani au wewe ulitamani?
Wao ndio walinitafuta kutokana na jinsi kuchelewa nyumbani, kwa sababu mimi ni mwanamke, wakatangulia studio. Walipotangulia sasa nikakuta wameandaa verse yao. Nikawasikiliza, itabidi na mimi nijiongeze kama msanii kama hivyo.
Kwa sasa wewe ndo kakamilisha kwamba wewe ndo pisi ya msela mwenyewe.
Kabisa.
Huyo msela nani?
Kinko.
Tumjue huyo msela.
Si ndio wewe Kinko jamani?
Kwa kweli sio tu kwenye nyimbo hadi uhalisia kwamba ni yeye.
Hapana, kwenye nyimbo tu, sio kwamba wasi, hapana, mimi nipo single.
Mimi nataka nimjue sasa huyo bwana, hawezi kuwa single. Stasha Chotani. Eti Stasha JOYLESS Chotani.
Mimi niko serious, mimi nipo single, bado mtoto mdogo.
Sasa watazamaji bwana, mimi ili kwanza acha nikae pembeni. Nataka nyinyi mtuambie mnavyomuona JOYLESS kabisa, mnavyomuona. Hivi kweli anaweza akawa single? JOYLESS kweli anaweza akawa single? Dondosha comment hapo tuambie kama unaamini kama JOYLESS ni single. Na kama anatudanganya atakuja kusoma comment mwenyewe. JOYLESS, unajua hawa ndo mashabiki ambao wanakupa wewe nguvu. Sasa ukiwadanganya hivyo, unaona itakuwa ni vibaya.
Ai, siwezi nikawadanganya, mimi nipo single. Kwa nini niwadanganye jamani? Mimi nipo single.
Okay, naomba sababu tatu za kukufanya uwe single.
Bado mtoto mdogo.
Moja.
Hiyo moja tu inatosha, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ina maana kwamba wewe bado unanyonya?
Hapana, sio kwamba ila tu bado mtoto mdogo. Kwanza ukinitazama unaweza kuona mimi mtoto mdogo bado kwa sana.
Mbona watoto kama wewe wanakuwa na watu tayari?
Ni hao wengine, ila mimi ni mimi, ni tofauti na hao. Yeah, mimi bado mtoto mdogo kabisa.
Umeamuaje kutenga muziki, yani wakati wako kutokana na business yako ya muziki na mambo mengine ya tofauti na muziki, yani ya nyumbani, sijui mahusiano vipi?
Mimi kiufupi naweza nikasema mimi sio kwamba ninatenga mahusiano, hapana. Mimi sijakuwa bado. Nikikuwa mahusiano ni lazima yapo kwa mwanamke. Ila mimi nikikua ndo nitakuwa nayo, ila sasa hivi bado mtoto mdogo kabisa. Yeah.
Na unategemea kipindi ambacho utaanza kuingia kwenye mahusiano, unategemea kuwa na mwanaume wa design gani?
Mwanaume yoyote ni mwanaume, yoyote naweza nikawa naye.
Atakayekuwa anakuchapa kila siku?
Ni mwanaume, yoyote ni mwanaume.
Yaani yule anapanda mtandaoni anakutusi.
Ni mwanaume.
Ili mradi tu awe mwanaume kwamba wewe unaenda naye.
Yeah.
Hauna sharti.
Hapana.
Oh, guys. Hii sasa ndo bonge la surprise sasa kwamba wewe una sharti kwamba mwanaume akija tu akija tu unachukua.
Unajua kwenye hii dunia kuna mtu ambaye alikibishi. Unajua ukienda hivi unaweza mtu unaweza kumbadilisha, hakuna mtu ambaye habadiliki.
Okay.
Mwanaume yote mimi na mimi naweza nikambadilisha kivyovyote.
Mwanaume yoyote.
Yoyote, hata kama anatumia sijui nini nini, mimi naamini kwa uwezo wa Mungu naweza nikambadilisha. Kikubwa maombi. Yes.
Wewe ndo unabadilisha au Mungu?
Mungu anabadilisha na mimi mwenyewe ndo ananipa nguvu, afu mimi mwenyewe ndo nambadilisha.
Bwana, turudi kwenye maisha ya muziki. JOYLESS, sasa hivi ni muda tangu umeanza muziki na najua katika safari za muziki lazima ukutane na changamoto, lakini pia kuna zile wakati ambazo unakuwa unakutana kwamba hizi ni moment za furaha. Naomba utuandikie au tutajie moment za furaha ulizokutana nazo, lakini pia tutajie changamoto ambazo ulikutana nazo.
Mimi kwa naanza kwa changamoto.
Okay.
Changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye hii ni ngoma hiyo moja tu, Pisi ya Msele hiyo. Kuna sehemu kwenye video tunakisiana. Hiyo kitu ndo kitu ambacho kilinichanganya, sikujisikia vizuri.
Ya, sikujisikia vizuri kutokana na wazazi moja mbili tatu. Hiyo kitu ndio iliniuma. Changamoto yangu ni hiyo kisi tu. Kusema mabaya hapana, sijui kukutana na changamoto nyingine kwenye muziki.
Kwa kwamba wewe kukisi ni swala baya sana kwako.
Iliniuma kutokana ni mara ya kwanza kufanya vitu kama hivyo kwenye nani? Kwenye video. Tena mimi bado mtoto mdogo, ni mara ya kwanza mimi kumkisi mwanaume kwanza kifupi.
Mara ya kwanza kumkisi mwanaume, ulijuaje kukisi?
Yeah. Walinielekeza pale ambapo tulikuwa tunashoot, ikawa hivyo.
Joyless bwana. Haya, twende na moment za furaha ambazo ulikutana nazo katika maisha yako ya sanaa.
Kujua kuandika muziki, ya kujua kuongea na watu. Maana mimi nilikuwa sijui kuongea na watu, nilikuwa naogopa watu. Hadi kuongea hivi ni Mungu tu. Mimi ni mtu naogopa, nilikuwa naogopa sana. Mtu akiongea na tetemeka, ile sasa hivi kutokana na jinsi Diki ananishauri moja mbili tatu ndo ya kidogo, na sasa hivi ndio hivyo tena.
Umekuwa confused, umekuwa confidence.
Ikawa ndio hivyo, nafurahia sana. Ni vingi tu naweza nikasema.
Ile mlienda kwenye sherehe ukafurahia sana, haipo ile?
Ya, kwenda kwenye sherehe nikafurahia sana kuperform nini kama hivyo, mashabiki wanaimba ngoma yako kama hivyo ndo nikafurahi sana zaidi. Kwenda mbele kuperform afu unakutana na watu wanajua nyimbo, wanaimba, wewe unakaa kimya. Wewe ndio umeenda kuperform, hiyo ni kitu ambacho nilifurahi sana. Yeah.
Ni zawadi gani uliwahi kupewa katika maisha yako ya muziki ambayo mpaka leo huwa unaikumbuka?
Zawadi ni zawadi, siwezi nikanishaipata kiufupi. Kwanza simu, nini, vitu vingi sio mpaka nitaje. Ila nishapewa zawadi.
Mchumba?
Mchumba hapana, mimi mtoto mdogo ndugu yangu, mbona hivyo? Hapana, ni vingi tu.
Okay, tuachane nayo tuzungumzie maisha ya collaboration. Nafikiri hii imekuwa ni collaboration yako ya kwanza kama sijakosea.
Ya pili.
Ya pili, tutarajie zingine zipi?
Kuna nyingine nakuja soon hapa mbele kidogo. Yeah.
Na yenyewe inaitwaje?
Jina sasa hapana, maana tusha rekodi tu hatujaangalia jina.
Maana wewe uchelewe kuita nyimbo Pisi ya Msela.
Hapana jina sasa. Maana ni Kibembe.
Okay.
Yeah, ni Kibembe, tulimba Kibembe ila jina sasa hatujaipata vizuri, ila soon tu itaachiwa. Bado video hatujashuti, lakini naamini soon tutafanya kila kitu kitaenda sawa. Wakai mkawa kula.
Okay. Kwa upande wako wewe, kwa masuala ya video, unatamani sana kufanya video na nani ma director hapa nyumbani?
Maana mimi watu wakubwa wote kuhusiana Toro, sijui Spy, wote nishafanya nao kazi. Wengine siwajui. Yeah.
Au wanaowajua?
Hao naojua wote nishafanya nao kazi, natamani tena kufanya nao tena kazi. Wote wawili.
Unatamani kurudia kufanya naye kazi?
Wote.
Wote?
Maana wanafanya vizuri.
Okay, wanafanya vizuri lakini kila mmoja na upande wake, ana sekta yake, kwamba huyu kwa hili yupo vizuri, kuna yule ambaye anaelekeza sana, kuna huyu yuko hivi anakushikilia kama kaka. So ambaye utampa tenda mbele ya mwingine ni nani wakiwa wawili?
Tolo.
Tolo. Kwa nini Tolo?
Maana ndio hivyo tena, maana ni namwamini sana. Yeah.
Nasikia Tolo anachekesha yule akiwa anafanya kazi. Au ndo sababu unapenda sana kucheka?
Hapana, yeye mimi ni kama mdogo wake. Yaani mtu ananielekeza sana, fanya hivi ili kitu kiende hivi na hivi. Yeah.
Eh bwana, mpaka hapo mimi siwezi kuwa mnafiki Joyless. Mimi naomba tu waburudishe watazamaji wetu, mashabiki zako, lakini pia wanaokufuatilia kupitia mic za Michael Bella, waburudishe. Hiyo Pisi ya Msela hiyo wasikie kipande sasa.
Ila mimi kiufupi ningesema kwanza enda angalia YouTube, maana nikwambia hapa hauwezi kwenda kuangalia, enda angalia YouTube, ni ngoma kali kabisa, ngoma nzuri. Ipo vizuri na udondoshe comment pale YouTube kama hivyo.
Mimi nimedondosha comment na nimeangalia YouTube. Sasa nataka nisikie live.
Nitafanya utakalo ili mradi niwe wako, nimefoli mimi mwenzako.
Sasa hayo uliyajuaje wakati hujawahi kufollow?
Si kuna jinsi ambavyo unafundishwa muziki, brother ikana mimi akanifundisha kabisa muziki kama muziki. Muziki kama muziki.
Kama muziki.
Yeah.
Yaani ule muziki ule sasa ndio ulifundishwa.
Yeah. Yes.
Ndio maana una follow kwa ndoto.
Yeah.
Haya bwana. Wewe alikuwa ni Joyless. Naomba wape neno moja mashabiki zako.
Jamani nawapenda. Jina langu ni Joyless, muendelee kunifuatilia. Nashukuru sana.
Umesahau kitu Joyless.
Kitu gani?
Wewe sio tu Joyless, wewe ni Joyless
Joyless TZ.
Ah, sasa hapo sasa ulikuwa umefelia wapi? Eh bwana, huyo alikuwa ni Joyless ambayo umemwona kupitia kamera pamoja na mic za Michael Bella Media. Kwenye mic hapa nimeshikiliwa na Adani The Perfecto. Nyuma kamera ni Director G ambaye hajawahi kuniangusha kabisa. Kama unaona image zimekaa kwenye quality kali ni G. Usisahau kufuatilia Michael Bella Media. Kama ulikuwa bado hujasub kwenye channel yetu, basi usichelewe kusub kwa sababu hapa ndipo ipo burudani.
Bella Media, we maximize your potential.